Madhumuni ya Mheshimiwa Rais kwenye mradi huu na miradi hii ni kuhakikisha inalenga maslahi ya wananchi. Kwa hiyo miradi hii ya leo yote imelenga kuwasaidia wananchi. Hakuna mradi wa moja kwa moja wa biashara kama biashara ambayo ZSSF wanafanya. Ni biashara, lakini biashara ambayo wananchi wanakwenda kupata unafuu mkubwa sana kuanzia mradi wa kwanza hadi huu wa nne ambao tunamaliza leo. Nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, na sisi wasaidizi wake tutaendelea kumpa moyo na kuhakikisha tunamsaidia kwa karibu ili maono yake aweze kuyafikia kama ambavyo amekusudia katika serikali hii ya awamu ya 8. Niendelee kuwasisitiza wakandarasi wote na washauri elekezi wote kusimamia kumaliza kazi zote zile ambazo tumezipitia kwa wakati ambao tumeupanga. Ukichelewa kumaliza kazi, Komodo hapa nilikuwa sijasema kwa sababu wewe ushamaliza. Wewe unawebakia siku chache sana. Lakini huko nilikopita nimesema, na hii itakuwa ndio slogan yetu. Mkandarasi yoyote ambaye atamaliza muda wake wa kazi hajakamilisha bila sababu ya msingi ambayo serikali tumeikubali, kuanzia sasa mkandarasi yule atalipa penalty kuilipa serikali kama utaratibu ulivyo. Na penalty raha yake za wakandarasi sio ndogo. Juzi niliambiwa penalty kule siku moja, niliambiwa pale analipa milioni 44 kwa siku. Sasa hii tunaifanya maksud ili mkandarasi aone kwamba tunataka kazi akamilishe kwa mujibu wa mkataba. Lazima mikataba iheshimiwe, na kama kuna dharura basi ni mawasiliano baina ya pande mbili, kwa maana ya client na contractor chini ya mshauri elekezi. Yatazungumzwa, yanakubalika. Huwezi kuwa rigid kwenye mambo haya. Kuna mambo yanajitokeza. Kwa mfano hapa nilikuwa naangalia ile picha na mimi taarifa nazo Komodo, wakati mmeanza maji chini yamejitokeza. Kwa hiyo ni jambo ambalo linakubalika. Sasa nilitaka niliseme hili ili wananchi wasikie, na wakandarasi wote ambao tutawapa kazi, wale ambao tumeshawapa kazi na wale ambao tutaendelea kuwapa kazi. Ile namna ya kuona kwamba unakuja Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, unaomba kazi, umepata kazi, halafu unakwenda kufanya unavyotaka, hilo jambo halipo. Na mimi niwahakikishie tutafuatilia kwa karibu, na atakayeshindwa basi tutatoa ile wanasema blacklist kwa mkandarasi huyo, hatafanya kazi tena hapa kwenye awamu hii mpaka tumalize awamu yetu. Dr. Mwinyi oye! Na mimi naamini thamani ya mradi huu, lakini thamani ya heshima ya rais wetu kwenye miradi hii kwa kweli itaongezeka siku hadi siku. Niwashukuru wenzetu wa Chama cha Mapinduzi kwa kuendelea kufuatilia kwa karibu. Sisi hatuogopi kuambiwa. Kama kuna jambo mnahisi halijakamilika tuambieni, lakini tunaamini tuko zaidi ya kile tulichopangiwa, na hii kuonesha umahiri wa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Niwaombe wananchi, kabla sijamalizia, wito wangu kwa wananchi wategemee mambo mazuri ndani ya kipindi kifupi. Miradi hii ikifunguliwa, wananchi wote wataendelea kunufaika. Na hii tunasema wananchi, hatutaangalia huyu yuko chama gani wala chama gani. Wananchi wote ni wananchi wa Dr. Mwinyi, ni wananchi wa Zanzibar. Rais ni mmoja tu, rais ni Dr. Mwinyi. Kwa hiyo ukiwa kuna nafasi kule kwenye nyumba, ukikamilisha masharti, endelea tu. Magari ukija mjini hapa utafuata utaratibu, utatumia. Hii utatumia sote, hakuna mtu mmoja atatumia. Kwa hiyo niendelee kuwaomba waendelee kuunga mkono serikali ya awamu ya 8, waendelee kumuunga mkono Dr. Hussein Mwinyi, lakini tuendelee kumpa moyo kwenye kazi hii kubwa ambayo inafanyika. Kwa kweli kila mmoja ameona, wengine hawajaona huko nje, lakini siku wakija wakiona hawataamini hichi kilichofanyika hapa.